Zenu na imani kubwa, maandalizi ni kitu muhimu sana kwenye jambo lolote lile, mniwie lazi. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2024. Sasa leo kuna tukio kubwa kabisa litakuwepo leo, litakuwepo kesho na kesho kutwa. Jitahidi sana kufanya hivi ambavyo nitakuelekeza ili uweze kuachilia vitu vibaya na ulete vitu vizuri kwenye maisha yako. Kwanza kabisa, utakapofanya hiki ambacho nitakielekeza kwa siku hii ya leo, basi utakuwa umetoka kwenye kifungo kikubwa sana kwenye maisha yako. Kwanza kabisa, kama kuna changamoto zozote unazipitia kwenye maisha yako, kama kuna magonjwa yoyote unayapitia kwenye maisha yako, kama kuna kitu ambacho umekibeba miaka na miaka, kipo kwenye moyo wako, kipo kwenye nafsi yako, kama kuna mtu anakusumbua sana kwenye maisha yako, ni kikwazo kwenye maisha yako, kama kuna namna fulani unahisi kuna watu fulani wanakufuatilia sana kwenye maisha yako, kama kuna vitu fulani ambavyo unaviona umevibeba kwenye nafsi yako na havikusaidii chochote, unajihisi vibaya, mambo yako hayaendi, yani umeshangaika, umeshapigana kila sehemu, umeshapigana kila kona, basi leo nitakupa mbinu rahisi ambayo itaweza kukusaidia wewe kuachilia yote hayo na kuanza maisha upya. Tunasema ni kuzaliwa upya. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea, angalia chini ya hii video hapa, utaona maneno yameandikwa subscribe na ongela, umekuwa mwanafamilia. Na pia hakikisha unabonyeza kengele ili uweze kupata taarifa pindi tu nitakapoweka kipindi. Leo kuna full moon, na imani mlishawahi sikia kuhusu full moon party, hizi huwa zinakuwepo kabisa, ulishawahi sikia kitu kama hichi. Sasa leo nitakueleza namna ya kutumia mwezi mzima kuachilia mambo yako, lakini na kujiandaa kuvuta mambo mazuri kabisa kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa, utatafuta karatasi lako, utatafuta peni yako, utatafuta chumvi ya mawe. Ukikosa chumvi ya mawe, wewe tafuta tu karatasi pamoja na peni, lakini kama utapata chumvi ya mawe basi itakuwa vizuri sana. Letu litaanza hivi kama ambavyo ninaeleza hapa. Utakaa sehemu iliyotulia na kuanza kuandika yale ambayo huyataki kabisa kwenye maisha yako, yale ambayo unatamani kabisa yaondoke kwenye maisha yako na yatoweke kwenye maisha yako. Utaandika kama hivi. Mimi fulani mzaliwa na fulani, naachilia 1 2 3. Utaandika naachilia umasikini, naachilia hofu, naachilia mashaka, ama naondosha umaskini, naondosha hofu, naondosha watu, wanawake na wanawake wabaya wanaosababisha mimi kukwama ama kuto kusonga mbele. Naachilia vitu vyote ambavyo vinachangia mimi nisisonge mbele ama nisipate mafanikio. Na hapa uwe makini sana. Ukisema naachilia wanawake na wanaume wabaya kwenye maisha na vitu ambavyo vinasababisha wewe usisonge mbele, tegemea kuna watu ambao unaweza ukakwazana nao kwa kipindi kijacho. Kama ndiyo chanzo cha wewe kuto kupiga mafanikio, basi wataondoka kwenye maisha yako. Awe mke wako, awe mme wako, awe ndugu yako, awe mpenzi wako, ataondoka kama umeshikilia penzi zito ambalo linakutesa na ulishachana na huyo mtu muda mrefu. Sema kabisa kwamba namwachilia mtu fulani kwenye maisha yangu kwa sababu yeye si mpenzi wangu tena. Kwa hiyo unamwachilia kabisa kwenye maisha yangu, nataka niishi maisha yangu mimi mwenyewe na mtu wangu labda fulani kama upo naye. Kwa hiyo hakikisha unaandika kila kitu ambacho ukitaki wewe kwenye maisha. Magonjwa yanakutesa, achilia. Chuki za, achilia. Kila kitu andika, ondosha kabisa kwenye maisha yako. Ukishamaliza hivyo, utachoma hilo karatasi. Kama mazingira yako yako huru yanakuruhusu, kachomee nje. Kama mazingira yako yako huru kabisa, kaa nje na choma karatasi lako. Ukishamaliza hivyo, chukua ndoo yako ambayo itakuwa safi, weka maji yako nusu na chukua chumvi ya mawe, dumbukiza humo kiasi kidogo, hata madonge 7. Ingiza mkono wako wa kulia, shika, anza kusema na maji yako kama hivyo hivyo, mimi fulani naachilia hivi na hivi, hivi vitu hivi na hivi, mimi hivi na hivi. Zungumza tena na uoge kuanzia kwenye mabega kushuka chini, malizia kwenye kichwa chako. Ukishamaliza basi acha maji yako hayo yakauke taratibu. Kama utakuwa na mafuta yote ya asili, ya nazi, ya mzaituni, ama kuna mafuta yoyote ambayo uko nayo kwa ajili ya kuongeza ile nguvu ndani yako, mfano mafuta ya mvuto yoyote yale ambayo uko nayo, basi utayapaka. Ukishapaka kabisa vizuri, hakikisha sasa kama mazingira yako yanakuruhusu nje, basi unaweza ukaenda nje. Kama una earphone yoyote, weka masikioni.
Ambayo itakuwa na kama mziki mzuri ama itakuwa na mawimbi mazuri ya sauti ambayo itakufanya utakaposikiliza ujisikie vizuri, ujisikie furaha. Kuna nyimbo yako nzuri hapo, nadhani nilivyohitaji imeshakuja haraka haraka. Nyimbo yako nzuri ambayo ukiisikiliza haikutii huzuni, inakutia furaha. Basi utatoka nje hapo utasikiliza mwenyewe hiyo. Kama utaweza kuwa huru kucheza, basi cheza mwenyewe, furahi kabisa, jisikie vizuri. Ukishamaliza kufanya hivyo, anza kuzungumza maneno mazuri ya shukrani kwenye ulimwengu. Kuna vile vitu ambavyo unavionaga sana kwenye nafsi yako, unaona vinachelewa kutokea. Anza kuzungumza vile vitu kwenye ulimwengu. Ongea kwa sauti ya taratibu na ya polepole. Mimi fulani mzaliwa na fulani, nashukuru sana kwa afya njema hii nilionayo, nashukuru sana kwa kazi hii nilionayo, nashukuru. Sio ushukuru tu vitu ambavyo uko navyo, nasema hivi, kile unachokionaga kila wakati kwenye nafsi yako tayari uko nacho. Hakuna kitu ambacho kinakuwa kwenye nafsi yako na hauna. Hicho kitu kipo kabisa kwenye nafsi yako. Kwa hiyo kama kinajiimba kila wakati kwenye nafsi yako na moyo wako, kitu hicho kipo. Kwa hiyo sema kabisa kwamba kama unaona una mtoto, sema kabisa nashukuru kwa huyu mtoto, ni mzuri, ana afya njema, ni mvulana, ni hivi na hivi, nashukuru sana ulimwengu kwa kunipatia hivi. Zungumza hivyo, nashukuru sana chakula kiishi kwangu, hakikauki kwangu, nashukuru sana mimi napendwa sana na wanaume na wanawake, nashukuru sana kila ninapotembea, kila ninapokwenda, watu wananipenda, wananisifia mimi ni mzuri, wananisifia mimi nina heshima, kwa utaendelea kuzungumza maneno mazuri na mazuri. Pesa ni rafiki zangu, pesa zinanipenda, pesa zinanifuata kila wakati, zinakuja kwangu kutoka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kila mwanaume na mwanamke ninayekutana naye basi anafurahia kunipa msaada ama anafurahi kuungana na mimi. Kila ninayemfanyia kazi, kila ninayegusa kazi yake, anafurahi sana mimi kufanya kazi. Mabosi zangu wananipenda, majirani zangu wananipenda sana. Yani ninahisi kabisa upendo unamwagika kwenye maisha yangu. Mimi najisikia vizuri, mimi nafurahi sana kwenda sijui nchi za wapi wapi. Yani vyovyote vile unavyojionaga ndani ya nafsi yako, funguka ukiwa hapo nje, kisha vuta pumzi yako, ingiza ndani, toa taratibu, jione unapaa. Yani feelings zako zozote unazoziona nzuri, jione kabisa huko kwenye, kama ni nyumba unaionaga kwenye ulimwengu wa kiroho, itoe hapo, ona kabisa huko katika hiyo nyumba unatembea, unafurahia garden, unafurahia wanyama, yani furahi, yani jisikie, pandisha ile vibration yako kabisa iwe juu. Ukishamaliza hapo sasa, nenda ndani na upumzike. Na kama nje mazingira yako hayakuruhusu, hivyo vitu vyote fanyia ndani mwako, hakuna shida yoyote, kwa sababu ile nguvu ipo, ile nguvu ipo mahara popote pale inakuwepo. Ndio maana hicho kipindi ambacho mwezi unapokuwa una, kwanza kabisa inatakiwa ujue chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu, yani chochote kile. Kwa mfano mwezi unapotokea utaona hali ya hewa ya mawimbi ya maji, ziwa, bahari inabadilika. Hivyo kuna vitu vingi sana vinakuwa vinaendelea. Wakati huo watu wanaumwa vifua, wakati huo watu wanakuwa na hasira, wakati huo kama ulikuwa unaumwa kidogo basi ile magonjwa yanaongezeka, kama ulikuwa una furaha basi inaweza ikazidi zaidi. Kipindi hicho watu wanapeana talaka, kipindi hicho watu wanatoa maamuzi magumu, kipindi hicho watu wanajikuta wamerudia kwenye mapenzi yasiyoeleweka. Yani kipindi hicho kunakuwa kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo kinachoendelea kwenye ulimwengu ndicho ambacho pia kinaendelea kwenye mazingira yetu sisi ya kawaida, kinatuathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo chochote utakachokifanya jua utafanikiwa 100%. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwaherini.